Swali ya kwanza. Tumesonga kilomita 480 kwa masaa 10. Pili, kuna watu 210 kwa kaya 14. Kuna tatu, kuna kompyuta 5 kwa darasa 6. 4, kuna shule 13 kwa kata 15. Kata kwa Kiingereza itakuwa ni county. County. Watu wengine kwa Kiswahili husema county, lakini hii imeombwa kutoka kwa Kiingereza, inafaa kwa kata. Hapa ni shilingi 98 kwa siku 7. Acha tuanze na hizo. Kilomita 480 kwa masaa 10 itakuwa ni kilomita 48 kila saa. Watu 210 kwa kaya 14. Gawa na 7 itakuwa ni 2. Gawa na 7 itakuwa ni 30. Gawa na 2 moja, gawa hapa 15. Itakuwa ni watu 15 kwa kila kaya. Kompyuta 5 kwa darasa 7. Kompyuta 5 darasa 6. 5 juu ya 6 utaandika kompyuta 5 kwa darasa 6. Utaandika hivi. Shule 15 kwa kata 15. Utaandika shule 13 kwa kata 15. Shule hizi kwa kila kata. Hapo utaandika kompyuta 5 juu ya 6 kwa kila darasa. Utaandika 90 juu ya 7, 98 juu ya 7 itakuwa ni shilingi 14 kila siku. Kwa Kiingereza utasikia ikiitwa per kilometer, kilometers per hour, minutes per second, 5 students per class, 10 teachers. Utasikia vitu kama hivyo. Hapa 6 wateja 7 kwa dakika 11, 7 vitabu 12 kwa wanafunzi 5, 8 meza 7 kwa manyumba, kwa vyumba 8. Tazama kwa vyumba au vyumba rooms. 9 miti 18 kwa miezi 12. 10 moja moja samosa 117 kwa masaa 9. Hii itakuwa ni wateja 7 juu ya 11 kila dakika. Lakini hii haiwezekani. Mtu hawezi kuwa ni 7, lakini unaweza andika wateja hivi. Huwa sana sana ukiongea kuhusu watu, huwaandiki namba sehemu au hivyo. Ukiongea kuhusu watu hawaandiki nambari zikiwa nusu. Hii ni mfano tu lakini tutaandika vitabu 12 juu ya 5 kwa kila mwanafunzi. Au vitabu 2.4, 2.4 kwa kila mwanafunzi. Ukigawi utapata 2.4. Meza 7 juu ya 8 kwa kila nyumba. Miti gawa na 2, gawa na 6 hata kwanza, 3 juu ya 2. Kwa hivyo ni miti 2.5, miti 2.5 kila Mwezi. Huyu alipanda miti 2.5 kila mwezi. 1, 9, 27, 3. Itakuwa ni samosa 13, 13 kila saa. Asanteni, leseni imeisha hapo.